Kama hivyo alomkuta mwenzio kwa anaumbuka sasa hivi kajifungia ndani, anaona aibu hata kutoka nje.
Nilimwambia mimi mapenzi ya dawa hayadumu hata siku moja.
Eh, ndio.
Haelewi tatizo ile naye.
Sasa akiambiwa na si anajifanya sikio la kufa alisikii dawa. Oh, mwanaume mimi kanipenda atanioa, akakimbia kwenye shughuli haya.
Toba ya
Mwanaume hakutaka hata kutokeza, kamdanganya ngoja nikavae kanzu hapo kati narudi.
yai.
Alirudi. Alivyoenda ndo kaenda kwa mchezo nini?
Yamemkuta.
Bonge la gentleman.
Bonge la kwangu.
Mama angalia lile kifua.
Kaka.
Kaka.
Handsome boy.
Huyo kama kwangu mimi. Yo!
Una ushinda. Handsome boy.
Anakuja, ona anavyodundika. Mama umeona?
Wow.
Oh, mimi nachanganyikiwa.
Oh my God.
Umeona kile kifua?
Oh my God. Oh my God.
Umeona kile kifua?
We, angalia chest kwa Kiingereza.
Oh, jamani. Ona chesti.
Sema chest.
Ona ziwa. Huyu sijui gym master.
Oh, ah. Oh, hizi hapa hizo hizo.
Hizi hapa.
Ah.
Mambo.
Umeona ilivyokuwa mlaini.
Ndio.
Yaani hadi la.
Mimi nimeanza kujilegeza mapema hujaniona. Mambo.
We.
Vipi huyu hapa huyu atanifaa mimi? Yaani ninavyomuona kabisa. Yaani kaka kama wewe mwenye kifua kipana kama hicho. Hapo kanipenda Habiba Whozu kama mimi asubuhi nitakuwa nakupikia viftari iftari. Yaani mchana na kuwekea hivi maji ya barafu na kukanda kanda na kukanda na maji ya barafu. Wewe uogopi?
Wewe ushamaliza sifa zako, nisubiri basi na mimi. Kakangu nikwambie kitu. Yaani kwanza mimi najua kuhandle. Yaani nataka nikuhandle, yaani nataka nikuweke hapa. Nitakufanyia kile unachokitaka anachofanywa mwanaume. Si unajua tena sisi katika mambo ya masuala ya limbwata, yani sisi hatuna mambo mengi.
Mimi sikulogi, anasema maswali bota ataka kuloge. Mimi sikulogi. Mimi nakuloga kwa mahaba tu, wewe uogopi? Yaani wewe mimi nikikufungia ndani mwezi tu, nakwambia unaanza kung'aa. Na hicho nitakuwekea vyuma vyako mule mule, utakuwa unanyanyulia vyuma mule mule. Wewe uogopi? Ah jamani nyie.
Anaonekana kwenye show kwa vizuri.
Wewe unaona kifua kama lile? Ona anavyofanya unyama.
Msake nini mie jamani?
Ona anavyofanya unyama. Ah jamani mie Habiba Whozu. Nimepata mume.
Tumepata mume, tumepata mume, wewe mwenda wazimu.
Nimepata mie.
Wa kwangu.
Wa kwangu wewe mwehu nini wa kwangu mimi huyu?
Wewe ndo mwehu.
Wa kwangu.
Wewe unasemaje? Wa kwako.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Kwa nini?
Wewe mshenzi ni baby, baby, baby.
Tena usi wewe Habiba Whozu.
Samahani, niachie mume wangu.
Yaani ni wa kwako.
Niachie mume wangu. Huyu mpenzi wangu mwenyewe.
Haiwezekani. Wewe.
Na Hazizi, Lazizi.
Ah, tulia. Wewe nini?
Mimi hapa ndio unipende vizuri kwa sasa unaniona kwanza, umeona mtindi wangu, umeona kitu sijaenda Uturuki, sijapoji, umeona kala inavyomelemeta hii. Eh?
Kwani anaenda Uturuki nani? Mimi mwenyewe yani kila kitu OG. Hapo mwenyewe ameweka. Mimi niko kila kitu original.
Ona mpini ule puani, ona mpini ule puani.
Nini? Nini? Wa kwangu.
Mwanamke anaweza kuweka pini puani, wewe uogopi?
Mimi nishasema wa kwangu.
Unaitwa nani mpenzi wangu?
Naitwa Aunty Ali.
Eh?
Yaani udugu wangu nimewapenda, yaani mnajua kuongea. Hapa nilikuwa nawasikilizia muda mrefu, nilikuwa nawacheki. Mimi mwenyewe mdomo ninao hivyo. Naitwa Aunty Ali, sio naitwa nani?
Mchukue.
Unaitwa nani?
Udugu wangu mimi ngoja nikuachie wewe.
Ah, mimi nakuchukua wewe.
Ah, udugu wangu jamani, mimi nataka kampani.
Ewe tulia kwanza, tulia kwanza.
Jamani, mimi nataka kampani. Jamani, mimi mgeni mtaa huu, alafu nimehamia juzi tu.
Papai.
Kumbe babai.
Kumbe papai.
Kumbe
Mimi naomba udugu.
udugu.
Unaomba udugu papai? Haya, mtafutie madanga.
Ah, mimi naenda njia hii.
Mtafutie madanga.
Mimi naenda hivi.
Mtafutie madanga.
Mimi naenda hivi hivi.
Uone kafanye kazi. Uone acha aibu, mwili mkubwa sauti kinanda.
Angalie kwanza kwanza haya.
Wala hajui vibaya.
Wanya udugu jamani.
Wewe koma wewe. Unaliona umeona bonge la kifua nikajua mwanaume wa maana. Udugu wangu sasa hivi naenda kulala ndani.
Jamani udugu.
Ishakuwa nuksi, hii nuksi.
Jamani, jamani, jamani udugu.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako. Labda niwakumbushe tena, kwa wewe mwanaume ambaye unapata